Tulikuwa natafuta kiongozi tukachagua mfanyabiashara. Eh? Huyu sasa amenyang'anya wa biashara wote biashara Kenya. Ako kwa kila sekta ya biashara.
Wandani hao wakijitokeza kwa meno ya juu dhidi ya mipango ya serikali kubinafsisha baadhi ya mashirika ya serikali, wakidai ni dhihirisho kuwa Rais Ruto anatekeleza mateka ya serikali.
One, ameingia manufacturing. Ako na kampuni mbili manufacturing steel. Amenunua Bamburi Cement. Amenunua kampuni ya tiles. Na ndio ameweka very heavy tax on imported tiles. Ndio kampuni yake iuze tiles yote katika Jamhuri ya Kenya. Chuma, simiti na tiles ndio anasukumia sisi affordable housing kwa sababu ndio anauza chuma na simiti na tiles.
Ongeza East African Portland Cement. Imeuzwa hivi ati inauzwa kusema ni Watanzania wamenunua. We are even seriously investigating the recent divestiture, majority sale ya Nation Media.
Kama miaka 3 anaweza nyakua hii vitu yote Riggy G ametuambia, anaweza kuwa tajiri kuliko marais hata wamekuwa huko zaidi ya miaka 20. Je, akipewa miaka 10?
Naibu kinara wa chama cha Jubilee Dr. Fred Matiang'i, ambaye alikuwa anahudhuria ibada katika kanisa tofauti la Waithaka ACK katika kaunti hiyo, pia ameikosoa serikali akilalamikia ubadhirifu wa mali ya umma anaodai kuendeleza kwa kutumia Ikulu.
Tuna allocate State House 17 billion. Mimi najiuliza hivi, how can State House need more money than Moi Teaching and Referral Hospital? The State House is not a referral hospital. Hakuna surgery inafanywa huko, kuna watoto wanazaliwa huko, hakuna kidney transplant inafanywa State House. Why do you need 17 billion?
Kwenye ziara hiyo ya Murang'a, viongozi hao wamesisitiza umuhimu wa kusalia pamoja kama muungano kwenye harakati zao za kuibandua mamlakani serikali ya Rais William Ruto. Haya yanajiri wakati tetesi zimechipuka tena kwamba upande wa Rais William Ruto unakula njama ya kuwavutia baadhi ya vinara wa upinzani ili kuusambaratisha upande huo.
Akwende aachane na familia yetu. Ati sasa wanapanga kwenda, ati wakienda Ukambani, ati wanasema oh, Kalonzo ni mtu mzuri lakini anakaa na mkabila. Wewe unaambia Kalonzo mambo ya kazi ni yake? Unafikiria sisi ni wajinga? Ati wewe unafikiri unaweza tenganisha familia?
Jeff Kirui, KTN.